Msikilizaji, karibu katika simulizi mpya ya jinsi chakula cha uchawi kinavyoliwa mitaani. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Ni mkasa mwingine wenye mafunzo katika jamii tuliyomo, ambao unasimuliwa na mwanamama anayeitwa Auleria akisema ni mzaliwa wa Morogoro. Auleria anasema alikuwa mshiriki katika kundi la kichawi, lakini aliingizwa na mtu kwa njia ya ulaghai na sio matakwa yake. Anasema mtu aliyemfanyia mchezo huo alimwamini kama dada yake, na waliishi nyumba moja akifanya kazi kwake. Je, ilikuwaje safari yake ya kuingia kwenye ushirika huo na nini kilimkuta? Je, aliacha? Kama aliacha ilikuwaje, na kama bado anaendelea? Ni nini faida na hasara? Tumsikie mwenyewe. Mara ya kwanza mimi kuja Dar es Salaam, nilifikia kwenye baa moja iliyopo Kibamba. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2015. Lengo la safari yangu lilikuwa kuja kufanya kazi ya kuuza baa. Na hiyo ni baada ya kufiwa na mume wangu Morogoro na kuniachia watoto watatu. Kwenye ile baa nilipokelewa na meneja ambaye alisema ananipa mwezi mmoja tu wa kufanya kazi huku nikiangalia maisha mengine sehemu nyingine, kwa sababu umri wangu haukuwa wa kufanya kazi baa. Ni kweli umri wangu ulisonga sana na hata sasa. Nakumbuka wakati nafika pale Kibamba baa, nilikuwa nina miaka 40 kamili. Kwa hiyo sikuwa na mvuto wa kuwahudumia wateja. Hata baadhi ya wateja walipofika baa kutaka huduma ya pombe, wengine hasa wanaume waliniuliza nini kilinifanya niamue kufanya kazi ya baa. Nilimwambia maisha tu. Wapo niliowaambia wazi kuwa mimi ni mjane. Toka mume wangu amefariki dunia sina maisha mazuri. Wengine walinipa pole wakaniachia hata vijisenti vyao. Wengine walinitania kwamba nani aliniambia wajane ndio wanatakiwa kuuza baa. Basi niliendelea kufanya kazi huku siku zikikatika kufikia mwezi mmoja ambao nilipewa na meneja wa ile baa. Wakati huo watoto wangu niliwaacha na bibi yao ambaye ni mama yangu mzazi. Naye macho yake kuhusu kula, kuvaa na mambo mengine yalikuwa kwangu. Zilipokuwa zimebaki siku 7 ili niondoke, baadhi ya wahudumu waliniambia niongee na meneja nimwombe niongezee mwezi mmoja mwingine ili nijipange sawasawa. Hata hivyo nilipomwambia meneja kuhusu ombi langu hilo alikataa katakata. Tena alisema kuwa godoro ninalolitumia kuna mhudumu atakuja mwisho wa mwezi, atatakiwa kulitumia yeye. Basi nilisubiri siku ifike nijue nitafanya nini. Lakini bado baadhi ya wahudumu wenzangu walinionea huruma. Wakamfuata meneja na kuniombea muda mwingine wa mwezi mmoja, wakimwambia sina pa kwenda, lakini msimamo wa meneja ulikuwa ule ule. Ndipo mhudumu mmoja anaitwa Egi aliniweka chini na kuongea jambo na mimi. Aliniambia, Auleria, nataka kukushauri jambo. Sijui utalipokeaje. Ni hivi, baa wanataka wasichana ambao wanayaweza maisha kujiachia. Yani awe anavaa suruali, anavaa vipensi au anavaa skinny tight. Wewe vyote huwezi. Kwanza unavaa sketi, huna umbo la kuvutia, hujui kuwatega wateja. Wakikushika makalio unakuja juu. Wewe huwezi kufanya kazi baa, ndio maana meneja anakukataa, kwa sababu anakuona kama unawakimbiza wateja wake.
Hata kama maneno yangu yanakuumiza, lakini ndiyo ukweli. Cha msingi wewe nenda kwa kina mamalishe kaombe kazi kule. Unapata tu kwa siku shilingi 5,000. Maeneo yenye mamalishe hapa Dar yapo mengi sana. Kusema ukweli nilimuelewa Egi. Kwanza pale baa niliambiwa mshahara ni shilingi 70,000 kwa mwezi. Kama kweli kwa mamalishe ni shilingi 5,000 kwa siku, maana yake kwa mwezi nitalipwa shilingi 150,000. Nilimwambia Egi, nashukuru sana kwa ushauri wako. Kuanzia siku hiyo nilianza kutafuta kazi kwa mamalishe sehemu mbalimbali. Japo swali langu lililoniumiza kichwa lilikuwa mahali pa kuishi. Nilianza kutafuta kazi kwa asubuhi kutoka kwenda sehemu mbalimbali, halafu jioni narudi Kibamba kazini ba. Siku moja kabla ya kumaliza mwezi mmoja niliopewa na meneja, nilikutana na mama mmoja maeneo fulani ya Mbezi. Yule mama anaitwa Mama Subisiana. Yeye ni mamalishe, tuliongea kuhusu kazi. Akasema yeye anahitaji mtu wa kazi. Akasema lakini mimi namtaka mtu ambaye atakuwa kilala nyumbani kwangu kwa sababu mimi kuna baadhi ya vyakula huwa naanza kupika nyumbani alfajiri sana. Nilimwambia mimi amenipata, akaniuliza, kwani wewe huna familia? Nilimwambia nina watoto watatu lakini wapo Morogoro kwa bibi yao. Akasema basi wewe utanifaa sana kwa sababu utathamini kazi. Hawa wasichana hawa huwa hawajali kazi kabisa. Wakishapata wanaume basi wanajisahau hata kutafuta wateja. Basi tulikubaliana na Mama Subisiana kwamba atakuwa kinilipa shilingi 3,500 kwa siku badala ya shilingi 5,000 kwa sababu nitakuwa nalala nyumbani kwake. Nikamwelewa tena, kwangu ilikuwa msaada mkubwa maana sikuwa na mahali pa kuishi. Lakini wakati nazungumza na Mama Subisiana, vibanda vya pembeni watu walikuwa kiniangalia sana. Yaani wasichana wauzaji na akina mamalishe wenyewe. Sikujua ni kwa nini, lakini nilijiuliza sana kuhusu kuniangalia kwao. Wakati naondoka kwenda Kibamba kuchukua begi langu ili nirudi kwa Mama Subisiana, maana alisema ananisubiri bandani kwake ili twende kununua mahitaji ya kesho yake. Nilikutana na msichana mmoja mbele kidogo tu kutoka kwa yule mama. Yule msichana ni miongoni mwa waliokuwa wakiniangalia. Akaniuliza, dada, nimekuona kwa Mama Subisiana, unataka kufanya kazi pale kwake? Nilimjibu ndiyo, kwani vipi? Akasema, mtawezana kweli? Mimi nina wenzangu sita tulikuwa tunafanya kazi kwa Mama Subisiana, lakini tuliacha. Yaani muombe sana Mungu wako. Yule mama ni mchawi, mambo yake ni ya kichawi chawi. Aliniambia huku akienda zake. Nikasikia sauti nyuma yangu ikiniita na kuniambia, we dada, harakisha kwenda uwahi kurudi bwana. Achana na hao mazumbukuku wasema hovyo. Nilipogeuka alikuwa Mama Subisiana. Aliniona nikiongea na yule msichana aliyeniuliza kama tutawezana na mwanamke yule. Basi nilifika baa Kibamba. Nikachukua begi langu na kuondoka kurudi kwa Mama Subisiana. Wakati na waaga wahudumu wenzangu niliwaambia nimepata kazi maeneo ya Mbezi. Tukaambiana kwa heri ya kuonana. Nilipofika Mbezi nilimkuta Mama Subisiana ananisubiri bandani kwake, huku bado wateja wakija kuulizia chakula. Alisema siku hiyo kiliisha mapema sana. Baadhi ya wateja walimtania wakimwambia natumia kizizi kuuza chakula chake ndiyo maana kinaisha mapema. We Mama Subisiana, saa 8 chakula kimeisha. Wenzako akina mama nani wanasota nacho hadi giza. Mteja mmoja aliyekuwa ameshika chupa yenye juisi ya kiwandani alimwambia kwa utani wenye mlengo wa ukweli. Mimi siku zote nasema utani ni ukweli.
Mtu hawezi kukutania kwa jambo ambalo halifanani. Mfano, mtu hawezi kukutania kwa kukwambia wewe ni mrefu kama mgongoti wakati wewe ni mfupi. Mtu hawezi kukutania kwa kukuambia una kichwa kikubwa kama boga wakati wewe una kichwa kidogo kama nazi. Kwa hiyo utani ni ukweli, tena ni utani wa ngumi. Basi Mama Subisiana alicheka tu huku akiniangalia mimi kisha akasema, si wanasemaga mimi nauzia dawa, na wao wakatafute dawa wauze kama mimi. Yale maneno ya Mama Subisiana yalinifikirisha sana mimi. Niliyaunga na kauli ya yule msichana kwamba nitaweza kweli, maana watu wanasema yule mama ni mchawi. Basi tulitoka na Mama Subisiana kuelekea sokoni kwanza kununua mahitaji ya kesho yake. Njiani Mama Subisiana akaanza kuniambia, Auleria, wewe ni mwanamke mtu mzima. Kama una watoto watatu na miaka 40 maana yake ni mtu mzima. Hata mimi nina watoto watatu kama wewe, ila nimekupita umri. Kwa hiyo naamini unajua maana ya kutafuta maisha. Nilimwambia najua Mama Subisiana. Akaendelea, kama umeamua kufanya kazi na mimi basi fanya kazi Auleria. Achana na yule zumbukuku uliokuwa unaongea naye saa zile. Hapo alimaanisha yule msichana. Mama Subisiana aliendelea kusema, mama lishe wengi wa pale wananipakazia mimi natumia nguvu ya uchawi kuvuta wateja. Sasa eti Auleria, kama kweli mimi navuta wateja kwa nguvu ya uchawi na wao si wakatafute huo uchawi wavute wateja, au nasema uongo? Nilimjibu ni kweli Mama Subisiana. Akaendelea, duniani kila mtu ana njia zake za kutafuta pesa. Kibaya ni kutafuta pesa kwa kuua binadamu wenzako. Lakini kama humuui mtu kuna tatizo gani? Nilimjibu hakuna tatizo lolote. Kauli za Mama Subisiana ziliniambia wazi kwamba huenda ni kweli alikuwa akitumia njia za ushirikina kufanya biashara yake ya mamalishe. Basi tulifika masokoni kununua mahitaji mbalimbali ya kesho yake. Baada ya pale tulikwenda nyumbani kwake ambapo naweza kusema ndiyo mara ya kwanza nilikuwa nafika siku ile. Ni mahali ambapo hakuna haja ya kutumia usafiri wowote. Mama Subisiana alinionyesha chumba changu huku akinipokea begi langu akaliingiza kule chumbani. Alisema ndani ya chumba kile nitakuwa nalala peke yangu. Ila masharti yangu sitaruhusiwa kufunga mlango wa chumbani nikiingia kulala. Mama Subisiana aliniambia sitakiwi kufunga mlango kwa sababu yeye huamka kuandaa mapishi alfajiri. Kwa hiyo nikifunga mlango atashindwa kuingia kuniamsha pale itakapotokea nimepitiliza usingizi. Kwa sababu hiyo aliyoisema nilimuelewa. Nilirudi nyuma kidogo wakati mimi na Mama Subisiana tunaondoka kwenda kununua mahitaji. Mkokoteni ulibeba vyombo ambavyo vilitakiwa kuoshwa vyote nyumbani. Basi pale nyumbani tulikula na baada ya kupumzika kidogo tulianza kuosha vyombo. Nilimpenda sana Mama Subisiana kwa sababu licha ya kunipa kazi ya kumsaidia, lakini na yeye alifanya kazi sambamba na mimi, kama vile tulikuwa tumeshare biashara. Mdogo wangu, hapa tukishamaliza kuosha vyombo tunaingia ndani kulala zetu. Wewe unaingia kwako kulala na mimi naingia kwangu kulala. Uongo? Nilimjibu ni sawa Mama Subisiana. Nakumbuka saa 6 usiku nikiwa chumbani nimelala baada ya kumaliza kuosha vyombo na Mama Subisiana. Nililala nikitafakari maisha ya watoto wangu na mama kule kijijini Morogoro. Nilitamani maisha yangu yawe mazuri ili siku moja niishi na watoto wangu wote pamoja na mama yangu mzazi. Wakati naendelea kutafakari haya na yale, ghafla nilipitiwa na usingizi. Nilipokuja kushtuka na kuangalia saa, ilikuwa saa 8 usiku. Na ghafla nilisikia upepo mkali sana ukivuma juu ya nyumba.
Upepo ulitikisa, paa likatetemeka huku mabati yakisikika yanavyotingishika. Niliogopa sana, nikatoka kitandani na kwenda kusimama dirishani. Nikachungulia nje ambapo upepo uliendelea kuvuma. Nilitoka hadi sebleni kuangalia hali ya hewa ili nijue kwa nini kuna upepo mkali. Sikuona kitu ila ule upepo na kule kutikisika kwa paa la nyumba kulitulia. Akili yangu iliamini kuwa kwa vyovyote vile kwa hali ile lazima Mama Subisiana angeamka. Na kisha kutoka hadi sebleni ili kujua kuna nini. Kwa sababu ile hali haikuwa kwenye nyumba zote ila kwa Mama Subisiana tu. Mimi nilipotoka hadi sebleni niligundua hilo. Ndiyo maana niliamini au nilitaka Mama Subisiana na yeye atoke. Basi niliporudi kulala sikuweza kupata usingizi kwa haraka. Nakumbuka ilikuwa wakati nikianza kusinzia sinzia, lakini sijapata ule usingizi wenyewe. Nikasikia kishindo nje ya dirisha la chumba nilicholala. Halafu nikasikia nyayo za binadamu zikitembea nje. Nyayo ziliashiria alikuwa akitembea hakuwa mtu mmoja. Nilichukua simu ambayo kwa kawaida huwa nalala nayo kitandani nikawasha kuangalia saa. Ilikuwa saa 9:15. Majogo nayo yalishaanza kulia muda tu. Basi niliinua kichwa na kuchungulia nje kupitia dirisha ambalo lilikuwa na pazia lakini halikuziba kote. Niliona wanawake kama saba, hakuna hata mmoja aliyekuwa amevaa nguo. Nikasema, Mungu wangu, ni nini hii? Ni akina nani hawa? Ina maana nawaona wachawi au? Niliwakazia macho ili niwaone vizuri. Niliwakazia macho ili niwaone vizuri. Niliweza kuwaona sawasawa, lakini hakuna niliyemtambua kwa sababu walikuwa wamejipaka unga unga usoni kote na mwilini pia. Sababu ya kuwakazia macho, nilitaka kuamini kuwa labda Mama Subisiana ni miongoni mwao, kwa mujibu wa yule msichana aliniambia kuwa ni mwanamke mchawi. Basi niliendelea kuwakazia macho wale watu pale nje, ambao sikuweza kusema ni waiti wachawi kwa sababu kwangu mimi kuwaona wakicheza nje ya dirisha niliona haitoshi kuwaita wachawi. Labda niwasimulie kwa vizuri walichokuwa wanakifanya pale nje, huku nikiwashuhudia kwa macho yangu mawili. Walikuwa wakitembea kwa kukimbia kimbia kuzunguka eneo walilokuwepo. Naweza kusema hakuna aliyekuwa mbele wala hakuna aliyekuwa nyuma kwa sababu waliweka mduara. Walitembea kukimbia mzunguko mmoja, halafu walisimama na kugeuka kwa pamoja wakafanya vile kwa upande mwingine. Ilibidi nitoke kabisa kitandani na kusimama dirishani ili nishuhudie tukio lile kwa vizuri zaidi. Baadaye nilimwona mmoja wao akiliendea banda moja kwenye nyumba ya jirani. Lilionesha ni banda ambalo asubuhi huwa panapikwa chakula cha biashara. Akasimama na kuwageukia wenzake. Halafu akawa anaburuza makalio yake kwenye mti mmoja ambao ni miongoni mwa miti minne ambayo inasimamisha banda lile. Yule mwanamke aliburuza makalio kutokea juu hadi chini, ambapo mti ulichimbiwa chini. Halafu akarudisha makalio kwa kwenda juu. Alifanya hivyo huku wenzake wamesimama na kumpigia makofi. Alipoacha alikwenda mwingine na kufanya kama yule wa kwanza. Alipomaliza akafuata mwingine hadi wa mwisho. Walipomaliza ghafla nikawaona kama wanakuja dirishani nilipo mimi. Ili nataka kuondoka kukimbilia kitandani. Nikasikia nashikwa kwa nyuma yangu. Nilipogeuka wanawake wote walisimama nyuma yangu. Wakanikalisha chini huku wakianza kunifinya sehemu mbalimbali za mwili huku wakiniambia, "Mshenzi wewe, tena mshenzi mkubwa." Nilijikinga na mikono ili wasinifikie usoni huku nikiwaomba msamaha.
Kwa sababu moyoni nilijua dhahiri walinitenda vile kwa sababu waligundua mimi nilikuwa nawachungulia dirishani. Yaani niliwafanya wao kama sinema. Waliendelea kunifinya huku wakizidi kunitukana. Wengine walinifinya hadi kwenye sehemu za siri. Yaani kila mmoja alinifinya sehemu aliyotaka yeye. Nilikuwa napiga kelele za kuomba msaada kwa mama Subisiana, lakini hakutoka kuja kunisaidia. Si yeye wala mtoto wake ambaye ni binti mkubwa tu. Mara wale wanawake walipotea ghafla na mimi nilishtuka nikakaa kitandani. Nilikuwa naogopa sana. Na hema vibaya sana. Nilijishika kifuani kusikiliza mapigo ya moyo yalikuwa yakienda mbio. Wakati huo huo mama Subisiana alisukuma mlango akaingia huku akiwasha taa. Na kisha akasema, "Mdogo wangu vipi tena? Mbona umekaa? Usingizi umepotea?" Nilimsimulia kilichojiri akashangaa. Akasema, "Unaniambia kweli au unanitania? Kwa sababu nimeshangaa kukukuta umekaa." Nilimjibu, ni kweli kabisa mama Subisiana. Ndiyo maana umenikuta nimeshtuka na kukaa kitandani nikihema. Mama Subisiana alinipa pole. Akasema kwa kawaida watu wanaofanya mambo ya usiku huwa hawapendi kufuatiliwa na wana uwezo wa kuyaona mazingira yote yalivyo kwa ndani na nje. Niliamka moja kwa moja kwa ajili ya kuanza kuandaa mapishi asubuhi. Ilikuwa kwenye saa 10 kasoro hivi. Nilichotakiwa kukifanya alfajiri ile ni kuchagua maharage na kuyapika, ili ikifika saa 12 yameshaiva tunakwenda nayo bandani. Mama Subisiana aliniambia wateja wake wengi wa asubuhi wanapenda chai, maharage na chapati. Alafu tukifika bandani saa 12 anachemsha supu ya ng'ombe. Kwa upande mwingine nilimuelewa Mama Subisiana kwamba hakuwa anatumia uchawi kuwavuta wateja kama watu walivyokuwa kimsingizia, bali juhudi na maarifa. Kama mteja anakuja bandani saa 1 asubuhi anakuta maharage, chai, chapati na supu tayari, wakati mabanda mengine ambayo Mama Subisiana aliniambia wanabandika maharage saa 1 asubuhi. Wateja wakifika wanakuta bado, utasema natumia uchawi. Basi kufika bandani hatukukaa sana. Wateja wakaanza kuja wakitaka chai, maharage na chapati au maandazi. Vyote walivikuta vipo. Wakati wateja wanafungua kinywa, mamalishe wengine walikuwa wanafika na kuanza kuhangaika kuwasha moto. Eti ndio wabandike maharage. Lakini hapa naomba nirudi nyuma kwanza. Tulipofika bandani, mama alinielekeza kuwa natakiwa kufagia kuzunguka eneo lote la banda. Kwa hiyo nilifagia kabla wateja hawajaanza kuja. Lakini wakati nafagia, Mama Subisiana alikuwa akinifuata kwa nyuma kiaina, ili nisijue kama ananifuatilia. Niliamini anakagua kama nafagia vizuri. Lakini nilijiuliza ndio anifuate hatua kwa hatua. Nakumbuka siku hiyo biashara ilikwenda vizuri sana tena sana. Saa 7:30 mchana ugali uliisha ukabaki ubwabwa. Nilimshangaa sana Mungu kwa uwezo wake huu ambao niliamini amembarikia tajiri yangu. Lakini kama nilivyosema, huenda mipango na matumizi ya muda ikawa sababu. Nasema hivi kwa sababu wakati wateja wameanza kula chakula cha mchana kwetu, mabanda mengine walikuwa kihangaika kutumana kwenda kununua unga. Basi utaratibu uliendelea kuwa ule ule alioniambia siku ya kwanza. Baada ya kumaliza chakula jioni, tunapitia mahitaji ya kesho yake, alafu tunarudi nyumbani, ambako tunakuta vyombo vilishatangulia kwa ajili ya kuoshwa usiku. Miongoni mwa majukumu yangu mengine ilikuwa kutafuta wateja. Lakini haikuwa kazi kubwa sana kwangu kwa sababu niliweza kupata wateja ambao Mama Subisiana Aliniambia nisitishe kutafuta wengine kwa vile alikuwa anapima wateja walikuwa wanakuja wenyewe bandani na ambao tunawafuata mitaani na chakula kilichopo. Katika kipindi chote hicho sikuwahi kukutana tena na lile tukio la wanawake walionifinya siku ile ya kwanza. Ilikuwa ni amani tu. Nakumbuka siku moja asubuhi tukiwa tumeshafika bandani, Mama Subisiana aliniambia kabla ya kufagia nataka kuongea na mimi. Nikamwambia sawa na kusikiliza Mama Subisiana. Akasema nataka nikwambie jambo moja mdogo wangu, lakini sijui utalipokeaje. Kikubwa naamini utalipokea tu, uwe umelipokea vizuri au umelipokea vibaya, lakini kote ni kupokea. Nilimwambia Mama Subisiana, naomba uniambie hicho kitu ambacho kipo ndani ya moyo wako na unataka kunishirikisha na mimi. Mama Subisiana alitulia kwanza kisha kaniambia, mdogo wangu, biashara nyingi hapa mjini hazifanikiwi kwa sababu ya ubaya wa watu. Watu ni wabaya sana. Wakati naanza kufanya biashara hapa, majirani walinichezea sana. Lakini baadaye kuna mtu akanipa njia ya kuwamaliza. Alinipeleka mahali kwa mtaalamu mmoja. Akaniambia nina nyota kali sana, lakini wabaya wangu wanazuia nyota yangu isifanye kazi. Kwa hiyo alinishughulikia. Alinipa dawa ya unga ambayo kila nikifika asubuhi wakati nafagia, lazima ninyunyuzie nyuma ya linapopita fagio. Ndiyo maana kama utakumbuka siku ya kwanza kabisa wakati unafagia, nilikuwa na kufuata nyuma na kunyunyuzia ile dawa kwa siri, ili wewe usijue wala kuona na watu wengine vile vile. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kama utaona mkakati wangu ni sahihi, basi itabidi wewe ndio uwe unanyunyuzia dawa ile wakati ukifagia. Mimi mara nyingine napitisha wiki sijanyunyuzia sababu huwa sifagii kutokana na ubize. Lakini pia nataka kukwambia jambo moja kuwa nimeamua kukuongezea malipo kwa siku. Badala ya shilingi 3,500 itakuwa shilingi 6,000 kwa siku, licha ya kwamba unaishi kwangu na maisha mengine yanaendelea. Hii kauli ya mwisho ndiyo ilikuwa neno. Kama umewahi kusikia mitaani mtu akisema kauli nzuri, utawasikia watu wakisema hilo neno au hilo nalo neno. Basi nilimwambia Subisiana hilo la mwisho mama neno, kwa sababu walipotamka tu shilingi 6,000 kwa siku, mashini ya hesabu kichwani mwangu ikakimbilia kwenye kujumlisha kwamba 6,000 kwa mwezi ni shilingi 180,000, nitakuwa nimekosa nini? Niliona tendo la kufagia huku nanyunyuzia dawa ya kuvuta wateja kwa nyuma yangu ni tukio dogo sana kwangu. Nilimwambia dada, mimi niko tayari, nifundishe sasa hivi hata kabla sijaanza kufagia. Mama Subisiana alinipa dawa ya unga rangi ya udongo kwenye kiganja cha mkono. Akaniambia pale mfagio unapopita na achia dawa hiyo inamwagika kidogo sana. Alisisitiza iwe kidogo sana. Basi akasema hebu anza kufagia huku unainyunyuzia nione kama unapatia. Nilianza kufagia mkono ule ule nilioshika fagio ndiyo nilioshika ile dawa. Kwa hiyo baada ya fagio kupita niliachia dawa kiaina mpaka Mama Subisiana akasema sawa kabisa umepatia. Nilifagia kuzunguka banda lote na dawa ikaisha mwisho. Nilimwona Mama Subisiana akifurahi sana. Hata aliachia tabasamu laini huku akiniangalia kwa macho yaliyojaa heshima. Akasema wewe Aurelia tutawezana. Nimekupenda sana. Lakini mimi mawazo yangu yalikuwa kwenye shilingi 6,000 alizoniambia. Ndizo watakuwa akinilipa na wala sio kwenye kunyunyuzia dawa ya kuwavuta wateja. Kweli dawa iliwavuta wateja. Banda likachangamka sana. Saa 5 tu asubuhi wateja wanakuja kuulizia ugali. Uzuri wake walikuwa wanaukuta upo.
Nilikuwa nimeshatumikia kazi kwa Mama Subisiana kwa muda wa miezi 3. Nakumbuka huku biashara ikienda sawa sawa. Siku hiyo usiku tukiwa tunaosha vyombo, Mama Subisiana aliniambia jambo ambalo lilibadilisha mwelekeo wa maisha yangu. Pengine ndiyo maana hata leo nasimulia. Mama Subisiana aliniambia, mdogo wangu, leo tukimaliza kuosha vyombo tu naomba tutoke, nataka twende mahali. Mimi mawazo yangu yalikuwa tutakwenda kukaa mahali angalau tupoteze muda hata kwa kumwagilia moyo, kama wanavyosema watu wa mjini. Kumbe mawazo yangu mimi yalikuwa sio mawazo ya Mama Subisiana. Tulipomaliza kuosha vyombo, yeye aliingia chumbani kwake kisha katoka na kuja chumbani kwangu. Akaniambia, tuko pamoja mdogo wangu. Nilimjibu ndio, tuko pamoja. Akaniambia, sasa mdogo wangu, kama nilivyokuambia awali, kuna mahali nataka twende, lakini huko mahali hatakiwi mtu mwingine kujua zaidi ya wewe. Asijue Jeradi, asijue Nei wala Subisiana. Hao wote ni watoto wake. Jeradi na Nei wanaishi jirani na wana maisha yao. Subisiana ndiyo anaishi pale nyumbani kwa mama yake. Dada, hakuna mtu ambaye atajua. Mimi siwezi kumwambia mtoto kwamba jana mimi na mama yako tulikwenda sehemu fulani. Yeye inamhusu nini? Nilimwambia. Mama Subisiana akatabasamu, kwa sababu alishaniambia wakati tunaosha vyombo. Kwa hiyo tulipomaliza nilioga na kuvaa gauni langu vizuri, tayari kwa safari ambayo mimi nilijua ni mtoko. Lakini wakati yeye amekuja chumbani alijifunga lubega kwa kutumia shuka jeupe. Nilijua baada ya kuniambia mara ya pili kuhusu safari na mimi kukubali, ataenda kuvaa gauni kama ilivyo kawaida ya mavazi yake alafu tutoke. Basi Mama Subisiana alinisogelea akaniambia, lete mkono wako wa kushoto. Nilimpa mkono akaniminya. Kufumba na kufumbua tulijikuta tumekaa kwenye kibanda kimoja cha miti kiliezekewa nyasi tu. Pembeni kilikuwa wazi pande zote. Kuna moto mkubwa wa kuni ulikuwa ukiwaka, lakini hapakuwa na mtu. Nilimuuliza, dada, ndio wapi huku, mbona porini, mimi naogopa. Nilimuuliza swali hilo kwa sababu kulikuwa hakuna nyumba wala kibanda kingine zaidi ya kile tulichofikia sisi, na tulikuwa wawili tu. Mama Subisiana aliniambia, mdogo wangu, nilikuomba kwamba baada ya kuosha vyombo kuna mahali nataka twende. Ndiyo huku. Mama Subisiana aliniambia, sawa dada, uliniomba kweli, lakini mbona ni porini na tuko wawili tu, alafu tumefikaje hapa? Nilimuuliza tena. Usiwe na wasiwasi mdogo wangu, kuna mtu anakuja sasa hivi, tumekuja kawaida, ila wewe ulikuwa na usingizi. Ghafla alitokea bibi kizee moja mwembamba sana, nywele zote za kichwani zilijaa mvi. Alionekana ni mzee aliyekula chumvi nyingi. Naye alivaa kama alivyovaa Mama Subisiana lubega. Alikaa huku akiuliza, ni huyu? Yule bibi kizee alimuuliza Mama Subisiana huku akinigusa mimi kichwani, sehemu ambayo utotoni ndipo utosi wa mtoto huwa unadunda. Cha ajabu, kabla Mama Subisiana hajajibu ndio ni huyu au sio huyu kwa jinsi walivyoongea wenyewe awali, mimi ndio nikadakia kwa kuwahi kujibu, ndio ni mimi bibi yangu. Nilimuona Mama Subisiana na yule bibi kizee wakicheka. Kumbe kitendo cha yule bibi kizee kunigusa kichwani sehemu ya utosini, aliniachia nguvu ya kichawi ambayo kila kitu hakikuwa matakwa yangu. Ndiyo maana niliitika ndio mimi bibi. Haikuwa matakwa yangu. Basi yule bibi kizee alikwangua udongo chini kisha akautemea mate akafanya kama tope. Akanipaka mikononi. Kisha alimshika mkono Mama Subisiana akanishika mkono na mimi.
Kufumba na kufumbua, tulikuwa pembeni ya ziwa moja lenye maji kwa wingi, ambako tulikuta watu wengi wakiwa katika mavazi ya ajabu ajabu wapo pembeni. Walikuwa wamekoka moto mkubwa pia, kama kule kwenye kibanda tulichokaa muda mfupi nyuma na bibi. Watu wote walivaa kiajabu sana. Wanaume walivaa kama mtoto mdogo aliyevalishwa nepi. Wanawake walivaa visketi vya magunia vilivyokatisha viunoni. Yule bibi kizee na mama Subisiana ndio pekee waliovaa lubega, na bibi alionekana ndiye mkubwa wao. Kwa hiyo kule kwenye kibanda alikuja kutuchukua mimi na mama Subisiana. Watu tuliowakuta walikuwa wakiimba, mwana wa mtu we, mwana wa mtu we, njoo upesi mwana, njoo upesi mwana. Ghafla kutoka kwenye yale maji ya ziwa ambalo pembeni yake tulikuwepo, aliibuka jitu. Nasema jitu kwa sababu ya umbo lake. Alikuwa mnene, mweusi halafu mrefu sana. Mkononi alishika taa ya chemli iliyokuwa ikiwaka sana na kuongeza mwanga pote tulipokaa sisi. Ile chemli alitoka nayo ndani ya maji huku ikiwaka. Alitoka kwa kutoa mguu mmoja majini, mwingine ukafuatia. Tayari akawa nchi kavu tulipokuwepo sisi. Mimi niliogopa sana. Nilikuwa nikitetemeka kwa woga. Nilijificha nyuma ya mama Subisiana. Akaniambia, Auleria, tulia, usiogope. Hapa tupo mahali salama. Mimi sikuwahi kumwona mtu mweusi vile, sikuwahi kuona mtu mrefu vile. Ni mrefu? Nasema tena ni mrefu. Na kila nilipomwangalia unene wake nilisema sio binadamu wa kawaida. Na kama ni binadamu wa kawaida basi sio wa dunia hii. Yule mtu alisimama, watu wote wakakaa kimya. Kule kuimba kuliachwa, akauliza, kuna wageni wapya? Mama Subisiana aliniambia kwa sauti ya chini, Auleria, simama. Halafu ukiulizwa wewe tayari, sema ndiyo. Basi nilisimama, sio mimi peke yangu. Niliwaona wanawake wawili na wanaume watatu nao walisimama. Ina maana nao walikuwa wageni wapya. Wewe tayari? Yule binadamu wa ajabu alimuuliza mwanaume mmoja aliyesimama, akasema ndiyo, kisha akakaa chini. Wewe tayari? Aliniuliza mimi, nikajibu ndiyo. Baada ya kumaliza kuwauliza wote, yule mtu akashuka majini na chemli yake ile ile. Akazama majini. Mimi nilitaka kukimbia, lakini mama Subisiana alinishika kunizuia. Sasa tukiwa tumebaki bila yule binadamu, bibi kizee alichukua maji kwenye galoni na kikombe cha bari. Alimimina maji kukijaza kikombe, kisha akawa anatufuata sisi wageni na kutunywesha maji. Tulikunywa wageni wote. Kwa upande wangu nilipata ladha ya maji ya kawaida. Kisha akachukua mkia wa mnyama. Sikujua wa mnyama gani. Akauchovya kwenye maji ya kwenye kile kikombe na kutuchapa na ule mkia, halafu akasema, muda umekwenda, kesho. Kisha akapotea. Mama Subisiana alinishika vidole akavibana. Kuvumba na kufumbua tulikuwa chumbani kwangu. Mimi nilikuwa nimelala, mama Subisiana yeye alikaa pembeni ya kitanda akaniita, Auleria. Abe, yaani mdogo wangu leo umenifurahisha sana kukubali kwenda kule. Wewe mwenzangu vipi, umefurahi kuwa na sisi? Nilimwambia mimi nimefurahi sana mama Subisiana. Tena leo ilikuwa siku nzuri kwangu. Najua kwa sababu niko na wewe siku zote nitajifunza mambo mengi. Akasema usijali mdogo wangu Auleria. Ila sasa lazima utataka kujifunze vitu vya msingi kwenye haya maisha yetu ya siri, uongo.
Nakumbuka Mama Subisiana alinifundisha jinsi ya kuruka juu na ungo. Alinifundisha jinsi ya kuroga. Alinifundisha jinsi ya kuwanga. Hapa kwenye kuwanga, yani unatembea mchana kweupe huku una nguo hata moja. Lakini unachotakiwa ni kufanya watu wasikuone. Yani mitaani uwanga ni wengi sana, wanatembea mchana kweupe ila hatuwaoni. Lakini zipo dawa za kuwaona. Lakini masharti ya zile dawa, ukimwona mwanga hutakiwi kushtuka au kumnyosha vidole, hata kama upo na watu wengine. Basi Mama Subisiana alinifundisha mambo mengi, kisha tuliongea mengi pia. Kisha akaenda chumbani kwake kulala. Lakini uondokaji wake ulikuwa kupotea ghafla, yaani kufutika mbele ya macho yangu. Sasa nilipokuwa nimebaki peke yangu kitandani, ndipo nilipojikuta nikizama kwenye lindi la mawazo. Niliwaza na kuwazua, nilijiuliza, ina maana mimi Auleria sasa mimi ni mchawi? Yaani mchawi kabisa. Nitakuwa naroga watu. Nitakuwa na wawangia watu. Nilimkumbuka mama mmoja jirani yetu kule Morogoro, watu walikuwa kidai ni mchawi. Alikuwa naogopwa sana. Yaani mimi nilikuwa namuogopa, hata kumwamkia nilikuwa nashika adabu zangu zote. Nilijiuliza, kwa hiyo ina maana na mimi nitakuwa naogopwa kama yule mama jirani yetu? Basi saa 10 alfajiri tulianza mapishi awali. Mimi nilitangulia kuamka. Mama Subisiana yeye alichelewa, alipotoka alikuta tayari maharage yapo jikoni. Maajabu yalianzia hapo. Aliniambia nikae juu ya sufuria iliyokuwa kwenye jiko la mkaa ili niyawangie maharage. Alitoa mfano, yeye alikuwa amejipaka dawa fulani kwenye makalio, akakaa juu ya sufuria bila kuungua wala kuumiza sufuria. Kisha akawa anakakata mwili wake. Alipotoka na mimi nilichukua ile dawa nikajipaka, nikakaa juu ya sufuria huku nikikakata mwili wangu, tukacheka. Akaniambia nichukue unga wa ngano ambao tukifika bandani nitaukanda chapati na maandazi. Halafu ni uchote kidogo na kuukazia macho makali, halafu naurudisha kwenye mfuko niliochukua. Hiyo pia ilikuwa kwa ajili ya kuuangia maandazi au chapati zake. Mteja kitupa macho hachomoi kuagiza, lazima aseme naomba chapati 3 au naomba maandazi 5. Sasa tukiwa bandani siku hiyo, nakumbuka ilikuwa majira ya saa 5 asubuhi, Mama Subisiana alinijaribu. Na siku zote wahenga wanasema jaribu la kweli ni lile unalokuwa nalo karibu. Aliniambia, mdogo wangu, nataka kukuona unavua nguo na kuwatembelea mamalishe wote kwenye vibanda vyao, halafu unawageuzia makalio. Najua utaweza. Uongo? Nilimwambia nitaweza. Nilifanya mambo fulani kama alivyonielekeza usiku, kisha nikaenda kusimama pembeni ya mahali watu wanapita. Pembeni pana vibanda vitatu ambavyo wamamalishe na wasichana wao wa kazi walikuwa wanaandaa mapishi ya mchana. Nilivua gauni langu lote mbele yao na kumalizia na nguo ya ndani. Lakini hakuna aliyeniona ninavyofanya, licha ya kwamba walikuwa wakiangalia huku na kule. Nilibaki kama nilivyozaliwa. Nikamwangalia Mama Subisiana akaachia tabasamu, maana yeye tulionana macho kwa macho. Nilizitundika nguo zangu kwenye kamti fulani kilichokauka, kisha nikaenda kwenye yale mabanda matatu kila banda. Niliwageuzia makalio na kucheza kidogo, nikaenda banda lingine hadi la mwisho. Nikarudi banda la kwanza, nilikwenda kwenye ungu ambao ulikuwa na mchele. Nikaukalia. Nikaenda banda la pili, niliangalia huku na kule, nikaona sufuria lina mboga za majani, nikalikalia.
Nikaondoka kwenda banda la tatu, nikakuta wanakatakata nyama. Nikakalia sufuria ambalo ina vipande vya nyama vilivyokwisha katwa. Nikarudi na kuvaa nguo zangu, nikarudi bandani kwetu huku mama Subisiana akinipongeza sana huku akisema nastahili kupewa hata cheo kwenye kikosi cha wachawi kwa sababu ya ujasiri wangu. Nilicheka na kujipongeza mwenyewe. Nikamuuliza mama Subisiana kama hakuna mtu yeyote alionekana ameniona. Akasema hakuna mdogo wangu, mimi nilikuwa makini kuwatazama watu wote hata waliokuwa wanapita. Basi hivyo ndivyo nilivyoingia kwenye genge la wachawi. Lakini nasema haikuwa kwa ridhaa yangu. Naweza kusema mama Subisiana aliniteka kunipeleka kwa yule bibi kizee. Ilifika mahali sasa nilikuwa naruka usiku kwenda kijijini Morogoro ambapo niliwaona wanangu. Niliwakagua, niliwabusu, kisha nikawa narudi Dar es Salaam na kuendelea na kazi. Siku za kumtumia pesa mama nilimtumia. Akawa ananiuliza kwa nini nachukua muda siendi kuwaona watoto. Lakini kumbe nilikuwa nakwenda usiku na kuwaona. Mimi nilikuwa namjibu mama nitakuja nikipata nafasi. Kazi ninayoifanya na kuwa sina muda wa mapumziko, lakini nitajitahidi nije kuwaona. Tulikuwa tukiongea hivyo na mama, naye alikuwa akinielewa bila kujua kumbe mimi ilikuwa haipiti siku mbili bila kwenda kuwaona wanangu. Biashara tuliifanya kwa mtindo huo. Tuliwawangia wauzaji wenzetu vyakula vyao ili vidode au vichelewe kwisha. Niwaambie watu jambo hili. Unaposikia mtu fulani mwanga, maana yake ni mchawi. Lakini kazi yake kubwa huifanya kwenye biashara za watu. Mwanga anaweza kuja dukani kwako hata saa 7 mchana jua linawaka, akiwa kama alivyozaliwa. Akacheza michezo ya kiwanga pale wanaposimama wateja, halafu anaondoka zake. Kitakachokukuta wewe mwenye duka baada ya yeye kuondoka ni kupoteza wateja. Unaweza kupata wateja watatu tu kuanzia hiyo saa 7 mchana hadi saa 12 jioni. Watu wengi sehemu mbalimbali wamefunga biashara zao kwa sababu ya kuwangiwa. Zinakuwa zinatiwa nuksi. Ndiyo maana pia wengi huendesha biashara kwa kinga. Mtu anafungua duka halafu anaweka kinga ya kupambana na wanga. Nakumbuka siku moja mama Subisiana alinituma kwenda kuangia chakula cha mama lishe aliyefungua banda jipya, maana tuliona yeye ndiye tishio. Hata wateja wetu tuliwaona bandani kwake siku ya kwanza tu alipofungua. Sasa nilikwenda hadi bandani kwake, lakini kwa njia ya kichawi hakuna mwingine aliyeniona. Nilivua gauni langu na nguo ya ndani, kisha nikaenda kukalia sufuria la ubwabwa. Nikakakatika. Kisha nikaenda kwenye sufuria la nyama nikakalia na kukakatika. Nikaenda kwenye ndoo ya plastiki ambayo mlikuwa na ugali uliokwisha katwa mabonge mabonge ya kiasi cha pesa. Nikakalia na kukakatika. Sasa wakati narudia sufuria la ubwabwa, we! Nikashtukia mama Subisiana amekuja akanikumba. Mimi nikaanguka pu. Ikawa tafrani eneo lote, watu huyo, huyo mwanga huyo, huyo mwanga huyo. Mama Subisiana alinishika mkono akaubana, kufumba na kufumbua tulikuwa nyumbani chumbani kwangu. Akaniambia usitoke mpaka nije, akapotea kurudi bandani. Nilibaki na waza nini kilitokea kule bandani. Kwa nini mama Subisiana alikuja na kunikumba vile? Mbona watu walikuwa kizomea zomea huyo huyo? Nilionekana au? Hayo yote ni maswali nilikuwa najiuliza. Mara mama Subisiana alikuja chumbani kwangu na kunisimulia kilichotokea. Kumbe wakati naendelea kuwanga akapita mzee mmoja. Yule mzee hakuwa anakwenda pale banda jipya. Alikuwa anapita tu na mambo yake. Kumbe alikuwa na uwezo wa kuona wanga, si akaniona.
Akaingiza mkono mfukoni, sijui alitoa nini. Lakini alichokitoa alikirusha nilipokuwa nimesimama mimi nikiwanga. Watu wakaniona sina nguo, ndio ile tafrani ya huya huya. Hapo nilishafanya kazi kwa Mama Subisiana kwa miezi 9 mpaka siku hiyo naumbuka. Lakini Mama Subisiana akaniambia jambo la matumaini sana. Jambo lilonituliza mapigo ya moyo wangu. Alisema, una bahati sana. Ulijipaka ule unga wetu mwili mzima. Kwa hiyo watu wote hakuna aliyejua wewe ni nani. Kuhusu nguo zangu alisema tutazichukua usiku. Hilo nililijua kwa sababu katika miezi 9 ya ushiriki wangu katika uchawi nilijua na kujifunza mengi sana, naweza kusema nilishakuwa mkongwe. Basi Mama Subisiana aliniambia kama nataka kurudi bandani nirudi tu, hakuna tatizo. Lakini mama, bado nipo na mshtuko baada ile tafrani, nitaanza kazi kesho yake, nilimwambia. Usiku wa siku hiyo nilikwenda mwenyewe kwa njia ya uchawi nikachukua nguo zangu na kisha kurudi nyumbani, ambapo usiku na Mama Subisiana tulikwenda kwenye ushirika. Nirudi nyuma kwanza, ni kwamba tangu nimejiunga na kundi la ushirika hakuna siku hata moja ambayo tuliacha kwenda kundini. Na tuliweza kufanya matukio mbalimbali ambayo najisikia dhambi mbele za Mungu kuyasema. Lakini machache yake ambayo nayamudu kuyasema ni kuhusu madaktari. Hawa madaktari wa kwenye mahospitali tuwape kongole zao mapema, kwa sababu miongoni mwa maajabu wanayokutana nayo ni magonjwa ambayo hayaonekani kwenye vipimo vyao. Ukiona mgonjwa anakwenda hospitali, mfano anaumwa kisukari, yuko hoi. Halafu daktari anasema haoni ugonjwa, jua huo ugonjwa ni wa kupandikizwa na wachawi. Na madaktari wenye uzoefu utasikia wakisema kajaribuni kwa wataalamu, kwa sababu wanajua magonjwa mengi siku hizi yanapandikizwa kichawi. Wachawi wana uwezo wa kumpandikizia mtu ugonjwa wowote mbaya kama kisukari, presha, ini, figo, virusi vya ukimwi, hata kansa. Madaktari wanakuwa hawaoni na mtu anaweza kufa ndugu akatangaza kafa kwa presha, kafa kwa kisukari, kumbe wala. Basi usiku mmoja nikiwa nimelala, nakumbuka ilikuwa muda mfupi tu baada ya kurudi kutoka kwenye mkutano wetu gengeni, ambapo nakumbuka siku hiyo ilikuwa siku ya kujitolea chakula. Kila mchawi alitakiwa kutoa chakula chake, ikibidi iwe nyama ya kuchoma. Tulipanga siku ya chakula hicho cha nyama iwe wiki inayofuata. Sasa nikiwa kitandani niliamshwa na sauti yenye hasira. Sauti kubwa tu bila kumwona sura aliyekuwa akisema, unatakiwa kuamka haraka sana. Tena haraka nasema, unahitajika kwa mkuu. Huu ni mwito wa dharura. Ile sauti ilisema. Nikiwa najiweka uso vizuri, maana nilikuwa nimetoka usingizini, nikasikia ile sauti ikisisitiza, sio wewe tu uliyeitwa, hata wenzako ambao wana umri kama wako kutoka kanda zao wameitwa. Wengine wameshafika, wengine bado, ukiwemo wewe. Hivyo fanya haraka. Nilijibu, sasa nitakwendaje huko mimi sipafahamu. Nilijihoji kwa sauti ya uchovu wa kukosa usingizi. Ile sauti ikaniambia, ukitoka nje simama katikati ya uwanja wa nyumba. Usafiri upo. Zingatia hili. Mavazi yanayotakiwa kule ni shuka jeusi au jekundu. Basi nilichukua shuka langu jeusi maarufu kama kaniki, ambalo nililinunua mwezi mmoja tu baada ya kuingia kundini. Nikaondoka mpaka nje kama nilivyoelekezwa. Nilisimama katikati ya uwanja na kutazama kulia na kushoto, ili kujihadhari na majirani ambao mpaka muda huo wengi walikuwa wakinong'ona kuhusu mwenyeji wangu Mama Subisiana, wakisema ni mchawi. Sikuona mtu ila nikasikia sauti ikisema, fumba macho haraka. Nilifumba macho kuja kufumbua nikajikuta nimesimama eneo ambalo sio nililizoea. Yaani sio kule gengeni tunakokwendaga. Ila kwa uzoefu wangu nikajua nipo kwenye eneo la mkuu aliyeniita. Sikujua ni yule mwana wa mtu aliyeibuka kwenye maji ya ziwa au. Nikiwa nashangaa mazingira, watu wengine kama 10 wakatua mbele yangu, pembeni yangu na kulia kwangu. Wote walikuwa wageni machoni pangu. Kutoka kwenye genge letu sikumuona ninayemfahamu. Kisha kuna sauti ikasema mbele yangu na wale wengine waliokuja, njoo huku haraka sana. Sauti hiyo ilituita kutokea mbele yetu umbali wa kama hatua za miguu 50. Tulitembea kuelekea huko, huku mimi nikijisikia uchovu mkubwa. Mara baada ya sauti ile tukamwona mwanaume mtu mzima akitokea mbele yetu. Akiwa na sura ya hasira akatuambia, hakuna cha ajabu sasa, nifuateni mimi. Kisha yeye alianza kutembea. Mazingira ya eneo lile yalikuwa ya kushangaza kidogo. Ni kwamba tulikotoka, nikiwa na maana dunia hii yetu ya kawaida, ilikuwa usiku mnene. Lakini kule tulikoitwa kulikuwa na mwanga kama mchana. Ila kasoro yake ni kwamba hakukuwa na jua la kuonesha kweli ni mchana. Sasa mwanga ulitoka wapi hilo sikulijua. Basi tuliingizwa kwenye jumba kubwa la kisasa ambalo kumbukumbu yangu iliniambia kuwa sikuwahi kuingia katika maisha yangu. Baada ya kuingia, kuna mtu alituonesha mahali pa kukaa. Kisha nikamuona mtu mmoja mrefu, mnene na mweusi. Nilipomwangalia vizuri niligundua alikuwa yule yule. Yaani yule aliyeibukia kwenye maji ya ziwa siku ya kwanza kabisa na tawazwa kuwa mchawi. Alisimama mbele kabisa kwenye mimbari kama ya kanisani. Uso wake ulionesha kujaa hasira tupu, kila kitu kwake kilionekana kama mkali. Karibu wote mlikuja kwenye ile semina ya mara ya kwanza, si ndio? Aliuliza mtu yule. Wote walijibu ndio. Lakini mimi sikujibu kwa sababu sikumbuki kama niliwahi kushiriki semina hiyo. Na sikukumbuka ilikuwa lini katika miezi 9 yote ya kushiriki kwangu kwenye genge lile. Akaendelea kusema, sasa mlijifunza nini? Mbona kila kitu kwa binadamu kinakwenda vizuri? Mbona wanadamu hawapotoki? Wakuzaa wanazaa salama, ndoa zinadumu, wanafunzi wanafaulu mitihani. Yaani wanadamu wanaishi maisha mazuri tu na wanamtukuza Mungu wao. Inakuwaje na nyinyi mpo? Akaendelea kusema, nilishatoa maagizo na maelekezo kuwa kazi yenu kubwa ni kuhakikisha maisha ya watu duniani yanakuwa mabaya na wanaanguka katika kila hatua. Sasa nataka kufundisha kitu. Kila mmoja wenu ahakikishe anashika kwa unyofu kile nitakachokisema. Maana bila hivyo siku ya mwisho kutakuwa na sherehe kubwa kushindwa kwa utawala wangu, na mimi sikubali kushindwa. Leo hii wanadamu wanamgeukia Mungu, wanatubu, na nyinyi mpo, mnafanya kazi gani nyinyi? Kusema ule ukweli, mimi nilishindwa kumwelewa yule binadamu. Kwanza hadi leo hii nahisi nilikuwa naota ndoto. Nilichojifunza moja kwa moja pale ni kwamba yule binadamu alikuwa anatujulisha mapema kuwa kuna ukombozi ambao yeye na ufalume wake wanaupinga. Hapa ana maana kwamba sisi tukubaliane na utawala wake wenye uovu, lakini siku ya mwisho kwenye kuangamia tutajijua wenyewe. Akaendelea kusema, nataka muhakikishe kwamba kuanzia sasa baadhi ya wachungaji wanaachana na mahubiri ya kumfanya binadamu amwelekee Mungu.
bali wanapewa mahubiri ambayo yanahusu mambo yao ya duniani. Nasema tuwafanya wachungaji wahubiri, maana yangu ni kwamba tukiwafanya wasubiri haitawezekana. Lazima wahubiri, ila mahubiri yao wapotoshe. Wengi wenu mtataka kujua watapotoshaje. Watapotosha hivi. Baadhi ya wachungaji, sio wote, watakuwa wakiwaita watu kwenye makanisa yao kwa kuambia wakienda huko watabarikiwa na Bwana. Kama hawana kazi watapata kazi. Kama hawana fedha Bwana atawapa na kusaza. Pia watawaambia kama msichana amehangaika hapati mume wa kumuoa na amekwenda hadi kwa waganga, lakini wapi, wakienda kwa Bwana watapata wa kuwaoa. Wale waliohangaika kutafuta watoto kwenye ndoa zao hadi waume zao wanakaribia kuwaacha kwa sababu wanawaita tasa. Kwa Bwana watapata watoto na ndoa zao zitakuwa na furaha tena. Akazidi kusema, hii itawafanya wanadamu kuamini na kuaminika kwenye makanisa hayo, wakiamini ni Mungu wao, lakini kumbe ni sisi. Na kule makanisani watakaokwenda watakuwa wao kama wao, hawataachana na mambo yao ya zamani. Hapa maana yangu ni kwamba kama mtu ni mzinzi, kwa sababu wanakwenda kwenye kanisa la kiroho kwa ajili ya kutaka kuzaa, basi uzinzi wake utabaki vile vile. Hii itatusaidia ndani ya makanisa haya ya kiroho, wenyewe wanajiita walokole, kuwe na wasengenyaji, wezi, walevi wa kupindukia, wenye husda na mambo mengine yote yanayopatikana kwenye makanisa wanayoyaita ni ya kimwili. Alimaliza mtu huyo. Hapa sasa mimi nataka kusema kwamba karibu yote aliyoyasema yule mkuu ndiyo yapo leo hii. Kwamba baadhi ya mikutano wanayosema ya Mungu, kinachohubiriwa ni mambo ya duniani. Hilo hata wewe unanifuatilia unalijua. Nasema tena baadhi. Mikutano mingine ni kweli ina uwepo wa nguvu za Mungu. Mikutano mingine ni kweli ina uwepo wa nguvu za Mungu. Utakuta baadhi ya wachungaji wanasimama madhabahuni wakisema, je, umeelemewa na madeni? Unatafuta kazi hupati? Msichana wa chumba wanakuja kuleta posa kwenu, lakini wanaingia mitini. Wewe mama huna furaha kwenye ndoa yako, huzai. Ndugu wa mume wanakuita tasa, njoo kwa Bwana uombewe. Lakini ukweli ni kwamba wakifika kwa huyo Bwana hawafundishwi jinsi ya kuitafuta pepo, kwani wanajua wakizisema njia hizo waumini wao wengi watakimbia. Binadamu hatupendi kuambiwa ukweli kuhusu kuacha dhambi. Pia kuzimu kwa sasa imekuwa ikitumia kila njia kuhakikisha baadhi ya viongozi wa dini wanajikita kwenye mambo mengine tofauti na dini, na wao wanakuwa waheshimiwa fulani, wanasimama makanisani wanakemea viongozi wa kisiasa na kuongea muda mrefu kwenye ibada habari za siasa, lakini wanatumia muda mfupi sana kuongelea habari za watu kuacha dhambi. Basi yule mkuu akamalizia kwa kusema, nataka kuona dunia inachafuka. Tukaitikia wote sawa. Nataka kuona binadamu wanaishi kwa wasiwasi. Wote tukaitikia sawa. Nataka kuona watu hawafanikiwi katika maisha yao. Wote tukaitikia sawa. Pia nataka kuona binadamu wanatutegemea sisi kwa kila jambo. Ikitokea tatizo kidogo waende kwa waganga wa kienyeji, sawa. Sawa. Hilo wote itabidi mkalisimamie kikamilifu ili mambo yaende tunavyopanga, kwani majira yaliyotajwa yamekaribia sana. Nilijiuliza ni majira gani yaliyokaribia kiasi hicho. Pia nilikuwa na maswali mengine mengi. Ni kwa nini mkuu alisema anataka wanadamu waishi kwa tabu, wakati sisi anaotuambia ni sehemu ya wanadamu? Nilimuona anatutakia mabaya.
Yaani tuangamie kwa sababu yeye na wao walishangamia siku nyingi. Wakati nawaza hayo akasema, kwa hiyo ni mategemeo yangu makubwa, mnapotoka hapa mnakwenda kufanya maagizo yote. Kwaherini. Akapotea pale pale. Na sisi tulianza kuondoka moja moja au wawili kwa kutembea kuelekea mwelekeo wa kuondokea kwenye eneo lile la ajabu. Nasema ni eneo la ajabu kwa sababu kama nilivyokwisha sema awali, hakuna jua lakini kuna mwanga. Halafu huwezi kujua mwanga uliopo ni wa usiku au mchana. Watu wapo wengi tu wakiendelea na mambo yao kama ilivyo huku kwenye dunia hii. Mara ya kwanza nilidhani ni eneo lenye mambo ya uchawi tu. Lakini kumbe kuna maduka makubwa na watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Wote tuliokwenda kule tulitembea hadi tukafika mahali tukajikuta kila moja yuko kwake. Mimi nilikuwa kitandani nimelala. Alfajiri nilipoamka kubandika maharage, nilimsimulia Mama Subisiana kuhusu safari ya usiku kwa mkuu, akasema utaratibu ulishapangwa kwa wachawi wote wa mikoa ambao ni majasiri kama wewe, kupewa elimu ya kupotosha dunia kwa mtindo wa kuwasaidia watu mahitaji yao ya hapa duniani, na kisha kuachana na maelekezo ya kuitafuta pepo. Kutoka moyoni mimi sikuwa tayari kufanya kazi hiyo ya yule mkuu. Labda niendelee tu na uchawi wangu. Maneno hayo nilimwambia yule mwenyeji wangu. Akanitazama kwa macho ya hasira kisha kaondoka kwenda kuoga kwa ajili ya kujiandaa kutoka saa 12. Siku hiyo tukiwa bandani majira ya saa 4 asubuhi, jirani yetu moja kule kijijini alinipigia simu akaniambia mama amefariki dunia muda mfupi tu nyuma. Nilihamaki na kuanguka chini. Sikujitambua tena. Nilipokuja kushtuka nilikuwa nimelala chini juu ya kanga. Mama Subisiana na wateja wengine walinipa pole, kumbe baada ya kuanguka Mama Subisiana alichukua simu na kumalizia maongezi yeye. Kwa hiyo aliambiwa mama yangu alifariki dunia. Nilishtuka nilipoisikia habari ile mbaya kabisa kwangu. Ni kweli jana yake niliongea na mama akasema hajisikii vizuri. Nikamtumia pesa akapime malaria, lakini hakunipa mrejesho na mimi nilikuwa bize kidogo. Basi nilifunga safari kwenda Morogoro nyumbani msibani. Mama Subisiana alinipa pesa ya ziada na baadhi ya majirani pia walishikamana na mimi katika tatizo langu. Msiba ulikuwa mzito sana kwangu kwa sababu sikujua baada ya mazishi ya mama nafanya nini. Na kuja na watoto daa kwa mama Subisiana au niliona nikija nao mambo mengi yatasimama na pia uhusiano wangu na mama yule hautakuwa bora. Niliamua kuachana na mtazamo wa kurudi Dar es Salaam. Ila nilichofanya nilifungua banda langu kule kule nyumbani nikawa nauza chakula. Tayari uzoefu nilikuwa nao. Mama Subisiana aliponiuliza habari ya kurudi, nilimuuliza atakuwa tayari kuishi na watoto wangu watatu. Hata yeye alikubali kwamba haitawezekana. Katika hilo sasa namshukuru sana Mungu kwa sababu ndiyo ikawa sababu ya mimi kuachana na shughuli za uchawi. Mara kadhaa wenzangu walishanifuata usiku kwa njia ya kichawi na kuzungumza na mimi wakinitaka niendelee kushikamana nao. Lakini nilikataa katakata. Wakanipa vitisho vingi kwamba wataniua. Lakini mimi msimamo wangu ulibaki kuwa sitaki tena uchawi. Baada ya kujua msimamo wangu huo, wachawi walishanifuatafuata sana kwa upole na vitisho zaidi. Lakini sijawahi kurudi nyuma kwenye mambo ya uchawi. Kwanza nilijifunza mengi kule. Ni shughuli yenye kujitafutia aibu na kutoachwa na macho ya watu. Mtu unaishi na watu wenye tetesi tetesi kuhusu wewe kwamba ni mchawi. Watu kisha wanakuogopa.
Wanakukimbia. Hawakuangalii vizuri. Sasa yale ni maisha gani? Kingine niwaambie binadamu wenzangu wakati namalizia simulizi yangu hii. Hakuna dawa ya kumaliza mchawi kama mtu kusali kwa imani ya Mungu Mwenyezi. Mchawi hakuna mtu anamwogopa kama mtu mcha Mungu. Kama watu mtalijua hili, acheni kuwaogopa wachawi. Mimi nilirudi kanisani kwangu nikamwelezea mchungaji. Akanipa sala ya toba na kunirudisha kundini. Niko salama na wale wenzangu hawajawahi kunifuata tena. Kwa siku mbili tatu hizi nimekuja hapa Dar es Salaam kununua vitu vya dukani kwangu. Nilifungua duka kubwa kijijini kwa mtaji kutoka kwenye banda la chakula. Hakika Mungu ni mwema sana. Na huu ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari, mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.